Kuweza kutukutanisha tena siku ya leo. Karibuni makao makuu ya klabu ya Young Africans. Karibuni kwenye mkutano huu ambao mahususi umejikita kwenye kuelezea taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi utakaopigwa siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni, na mchezo huu Young Africans watacheza na MC Alger kutoka Algeria. Taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni taarifa kuhusiana na klabu yetu, timu yetu. Wote ni mashuhuda, kikosi chetu cha Young Africans jana kiliwasili Dar es Salaam, Tanzania baada ya safari ndefu kutoka Mauritania, na alhamdulillah tumewasili salama tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba yote ametupatia. Jambo la kwanza tulimuomba safari nzuri ya kwenda na kurudi. Mauritania ni mbali kwa jiografia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tulimuomba atupe safari nzuri yenye usalama, na alhamdulillah tumesafiri vizuri, tumerudi salama. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili lilikuwa ni matokeo mazuri, na hilo pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Baada ya safari hiyo ndefu tulikwenda Mauritania tukapambana, tukapata ushindi wa goli 1-0, tukapata pointi 3. Kwa hiyo timu tayari imerejea na yale ya msingi ambayo tuliyafuata Mauritania tumeyapata. Timu baada ya kurejea siku ya jana, tulikuwa na muda wa kutosha wa kupumzika pale Ethiopia, na muda huu tuliutumia pia kwenye recovery ya wachezaji. Hivyo leo program ya mazoezi ya kikosi chetu itaendelea. Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Tutakuwa na dakika 15 za kuweza kukava story hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji tiketi zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi ikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huo mchezo. Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi. Pale kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanapokuja kwenye mazoezi, itakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupata maximum, minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama club, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza club kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Wanazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, tumefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla, inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe. Ndicho tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi muende mkawapokee. Lakini sisi kama club, taarifa rasmi ambayo tulifanya mawasiliano ndio hiyo ambayo nimewapa, na timu yetu ya kuwapokea ilikuwa airport, lakini wakala nyoya, hatukuwaona. Kwa hiyo taarifa ziara zikija za kuwasili kwao watapokelewa. Cha muhimu Jumamosi ifike na mechi ichezwe. Kwa hiyo ni taarifa kwa wale ambao mlikuwa mkinitumia message usiku wa jana au alfajiri ya kuamkia leo, bwana mwenyekiti, tumekuja hapa airport hatuwaoni Waarabu wako wapi na nini. Tumefanya mawasiliano na ubalozi na hiyo ndio taarifa ambayo walitupa kwamba wao wanajua muda ambao watawasili MC Alger. Kwa hilo pia halituhusu. Linalotuhusu ni siku ya mchezo. As long as sisi tumetekeleza kile ambacho kanuni ilikuwa inaelekeza kwenye mawasiliano rasmi, basi tunasubiri Jumamosi ifike, mbungi ikapigwe Benjamin Mkapa. Taarifa ya tatu ni kuhusu sasa hamasa ya mchezo wenyewe. Kuliendea hili, nianze kwa kuwapa pongezi sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tiketi nyingi zimekwisha kabla hata mkutano huu wa waandishi wa habari haujafanyika, kabla pia club haijafanya official communication ya kutaja hela za viingilio watu kulipa kwenye majukwaa. Yaani ilitokea tu baada ya mechi ya Al Hilal pale Mauritania, tukapata ushindi wa goli 1-0, na tayari wenzetu wa Ncard walikuwa wameshaweka mechi hii kwenye system. Ikatokea tu wanayanga wakaanza kuzishambulia tiketi. Mtu alikuwa anaingia tu kwenye system, kwenye simu yake, anakuta VIP A ni shilingi 30,000, analipia. Anaingia anakuta VIP B ni shilingi 20,000, analipia. Hili jambo halijawahi kutokea, limetokea kwenye mchezo huu. Kabla club hatujatangaza officially, lakini wenzetu wa Ncard wameshaweka kwenye system, wanayanga walishanunua tiketi. Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Mmeonyesha kwa vitendo kwa kiasi gani tunaitaka mechi ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na hiyo ndio inanipa kiburi cha kukaa hapa na kuwatangazia kuwa tiketi za VIPA tayari zimeshamalizika siku ya jana. Na kama kuna Mtanzania ambaye ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans anatamani na huwa anapenda kukaa jukwaa la VIPB, tafadhali sana, tafadhali sana hakikisha leo unanunua tiketi yako, kwa sababu VIPB pia na zenyewe zinakimbia kuelekea mwishoni. Hamasa ya wanayanga ni kubwa sana kwenye uhitaji wa hii mechi. Kwa hiyo kwa yule ambaye huwa anazoea kukaa VIPB, tuko live hapa kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Tafadhali mwanachama mwenzangu, habari hii kufikie leo, isipite huo umeshanunua tiketi za VIPB. Nilikuwa naongea hapa na mhasibu, ananiambia tiketi zimebakia kama 900 hivi za jukwaa la VIPB. Maana yako mwamko ulivyo, kama utachelewa huenda pia tiketi hizi zikawa zimeshamalizika. Tiketi nyingine ambazo tuko nazo ni VIPC ambazo ni shilingi 10,000. Tiketi za mwisho ambazo tumeunganisha mzunguko na machungwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, pamoja na pongezi ambao nimewapa, lakini kilele cha hili jambo ni kupata full house Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Kama kuna ujumbe tutautuma vizuri kwa wachezaji wetu ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kama kuna ujumbe tutaiambia Afrika vizuri tuelewe ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Yaani hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hii inayoitwa Yanga. Mara ya mwisho nimekaa kwenye kiti hiki nazungumza kuelekea mechi ya TP Mazembe, niliwaambia ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu ametupa bahati na anatupenda kutupa nafasi ya pili ya kugombea kwenda robo finali. Leo hii tunazungumza mechi ya mwisho ya makundi, Yanga ikishinda tu hiyo mechi kwa magoli yoyote tumekwenda robo finali. Lakini miezi iliyopita nyuma hapo tulikuwa tunazungumza hatuna pointi hata moja baada ya michezo miwili ya kwanza. Tukapata pointi moja kwenye mchezo wa tatu wa makundi. Ndugu zangu, si jambo jepesi na tusilichukulie poa hii bahati na baraka Mwenyezi Mungu ametupatia kwa klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga tukazishambulie tiketi kwa wingi. Vituo tumeshavitangaza hapa makao makuu. Huyu anauza tiketi saa 12 asubuhi yuko hapa na anaondoka usiku mwingi hapa. Vituo tumeshavitangaza kila sehemu, tiketi zipo na tumepita kuhakiki kweli tiketi zinauzwa, kweli zipo. Lakini zuri zaidi, tiketi zinapatikana hata kwenye simu yako hapo hapo ulipo. Kitu cha muhimu tu ni utembee na kadi yako ya N-card, au kama sasa hivi unataka kununua hapo, piga simu nyumbani waambiwe wakutumie namba yako ya N-card, kwa sababu hauwezi kununua tiketi kwenye simu kama hauna namba ya kadi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana wanayanga tununue tiketi kwa wingi, tukaifanye Benjamin Mkapa ipendeze kwa rangi za kijani na manjano. Ni mechi yetu, ni jukumu letu na tuna kila sababu ya kuitekeleza. Ndugu yangu, mbona umenunua viti wewe? Unapeleka viti? Sio kavunja viti bana ndugu yangu. Tutakufungia. Usivunje viti hivyo. Tutapiga bani mwandishi uji tena. Kila kiti kina bei hapa. Kwa hiyo wanayanga tujitokeze kwa wingi kununua tiketi. Sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.